Kwa hiyo maana yake kuna muda akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Hakuna chochote alikotengeneza Mwenyezi Mungu katika dunia ambacho hakifai. Mchanga unafaa, miti inafaa dawa. Wanadamu wenye akili timamu lazima muongee mwafaka ufike. Lazima. Muhammad kwenye dunia alipokaa, Mungu anateremsha aya ya mwisho. Muhammad alipoambia maswahaba zake, maswahaba wenye akili wakajua sasa wakati wake umefanyaje? Kufika mwisho. Yesu anasema yafaa mimi niondoke kwa Baba, endapo nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja, bali atakuja kwenu kuhubiria habari ya dhambi, haki pamoja na hukumu, mwaminini huyo. Maana yake anajua nyakati zangu zimefanyaje? Zimekwisha. Maana yake kila jambo tutakapoanzisha kwa na mwanzo, tuamini lazima liwe na nini? Na mwisho. Wakati huu mambo haya tumeshazungumza sana, Simba yafike mwisho, turudi katika umoja wetu, twende tukaisupport timu yetu. Wewe unanongwa tu za nini? Laiti kama wazee wetu wangetengeneza nongwa hizi ambazo kizazi cha Jay-Z wanazozitumia, Simba tungeikuta.
Ni wakati sasa wa
Mimi nimepata bahati ya kumuona mwenyekiti anaitwa David Ngonya. Wakati huo wa migogoro, sio sasa. Mtu anachukua hela yake, anaikuta Simba iko hapa, Salvation Army hapa, Uhasibu. Anakuja na gari lake, anawaambia wachezaji wa Simba wote, ingieni kwenye gari watu, kesho namsikia Ahmed Jongo. Wewe sikiliza, sikiliza. Hakuna cha Kisugu. Sikiliza.
Kisugu kuna
Sikiliza, mimi naongea na wanasema usinitibue. Mwanaidu usinitibue.
wana Simba.
Mnasema hivi, nisikilize. Mimi napeleka staki, mimi napeleka ujumbe, staki. H. H H H H H H H.
Kisugu kuna baadhi ya wana Simba hizo wanasema Kisugu anatumika.
Lete mic. Wewe umemfuata nani? Mimi naondoka.
Nimemfuata Mikoi Kisugu.
Mimi naondoka sasa. Mimi naondoka.
Usiondoke Kisugu. Kisugu wanasema Kisugu anatumika.
Ah, niache naondoka. Hakuna cha kusema Kisugu, niachie niongee na wana Simba. Nyinyi mnatumwa. Kwa nini nikiongea na Simba hutaki? Kwa nini nikiambia mambo ya busara hutaki?
Wanasema Kisugu ni chawa, Kisugu anatumika.
Mimi sio chawa, mimi ni chawa Pro Max. Ukiniita chawa unanikosea. Yaani mimi ukiniita chawa unanikosea, mimi niite chawa Pro Max.
Sema leo Kisugu. Ni kweli unatumika.
Yawezekana kwa mtazamo wangu, kwa nini unakataa hiyo? Yaani mimi ukiniita chawa unanikosea. Maliza neno la Kiingereza linaitwa Pro Max. HD ya kisasa.
Wa Magomeni.
Unajua mimi nikifanyaga interview nayo na enjoy sana Bwana Idi.
Unafurahi eh? Hata mimi na enjoy pia.
Kwa hiyo Mwana Idi, lazima niseme, lazima niwaambie wana Simba, kuna muda lazima ngonjela tuache, twende tukaisupport timu yetu. Timu kuna muda inatuhitaji mashabiki. Mimi siku moja sio najisifia, yuko mchezaji mmoja wa Singida United akasema, mimi kwa namna ambavyo nakufuatilia wewe kwenye mitandao ya kijamii, nilitamani siku moja wachezaji wote tunaoshiriki kwenye ligi ya NBC tupige kura kwa shabiki bora ni nani. Nikamwambia hapana, utanitengenezea nongo katika dunia, achana na haya mambo. Kwa sababu muda mwingi najaribu kuwatengeneza psychology wachezaji kuhakikisha wanakwenda kufanyaje? Kupambana. Kikosi cha kupambana Simba tumepata. Kazi aliyofanya jana Agei, kazi aliyofanya jana Chama, kazi aliyofanya jana Aula, kazi aliyofanya jana Abeli, kazi aliyofanya jana Shomari Kapombe. Haki ya Mungu, namna ambavyo nguo zao zile zilivoloa zile fulana zao, hakuna shabiki wa Simba angeweza kufanana nao, namna walivyopambana wale wanaume.
Dabi inakuja tarehe 1 mwezi wa 3.
Acha mambo yako, tutakofishana.
Wanasema
Hapa sasa ndio mnathibitisha waandishi wa habari mnatumika. Leo huwezi kuzungumzia dabi ambayo iko Machi 1.
Kisugu
Ngoja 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 ngoja. Hapa kati tuna michezo mingi ambayo wana Simba tunahitaji pointi. Why no?
Promotion tayari imeshaanza katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Nini maana promotion? Mimi sikusoma, mimi Mzalamu. Anaambia wewe Kiingereza.
Hamasa tayari kuwatia watu moto tarehe 1 mwezi wa 3.
Tianga tianga mpongo tewe. Ibalange mikongo wetu, ibalange mikongo.
Kivumbi na jasho.
Sema happy birthday Mikoi.
Mikoi Kisugu.
Yaani leo rafiki yangu hata kokota sio koti kuzaliwa kote. Nenda kamwambie bosi wa 69. Namba yangu sijabadilisha, ndio ile ile. 0713 35 57 71. Mwambie maneno mawili tamka. Mwambie bosi leo ni happy birthday ya Kisugu, bosi leo happy birthday ya Chawa Pro Max wa Simba Kisugu.
Wana Simba watakokotesha.
Mimi Wanafurahi sana na enjoy sana nilipoitwa Chawa Pro Max, kwa sababu wanaoifahamu historia yangu wanajua mimi nimeanza kuiangalia Simba 1983. Moja katika kitu ambacho sikupata elimu Simba imenisababisha, kwa sababu muda mwingi nilikuwa na dili na Simba kuliko ni masomo kwenda kusoma katika shule ya msingi Mtoni Kijichi. Sasa kama mimi 83, wewe 2010, alafu na ndamicha wa Pro Max, mimi nakataa.
Nakubali. Kitambo.
Lakini niwaombe wana Simba, dunia itafika mwisho. Nasi tumeshatoa sasa maoni yetu na mazungumzo yetu mengi yafike mwisho. Kila mmoja ape mbele ya Mungu aseme sasa umefika wakati wa kwenda kuisupport Simba na kwenda kuwa mabingwa kwenye ligi ya NBC.
Msimu huu inawezekana.
Yes, inawezekana kabisa. Ubora wa kikosi na mwezi jana nimecheza Kigoma cha King Faida mpaka jasho limenitoka.
Tarehe 1.
Anasema Simba yangu naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula jana.
Furaha itaendelea mpaka tarehe.
Yes, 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 itaendelea. Itaendelea. Anaisha. Serious, nakwambia itaendelea. Wana Simba wameamua kuweka silaha chini, wameamua sasa kuisupport timu yao. Muselem Nasoro Muselem, mashine moja kutoka Rukwa huko Sumbawanga. Mama wa Demwai, Mama Doris, kaka yangu Jimmy kutoka Botswana, wamenambia Kisugu, waambie wana Simba nyakati ndio hizi za kuweza kuungana kuhakikisha kwamba furaha inafanyaje, inapatikana. Na kwa nini naimiza sana unahitaji umoja kwenye Simba? Kwa nini nasema tunahitaji kuweka silaha chini? Jana umeona upinzani mkubwa ambao KMC waliotoa dhidi ya nani? Dhidi ya Simba. Kaka yangu Rais wa Dodoma Juma Katengo jana ananiambia, kaka mimi leo nasikia burudani. Nikamwambia hii burudani itaendelea.
Jumapili watani zako Young Africans wanacheza. Kalkuleta hesabu bado zinaendelea kupigwa.
Pale wagonjwa wale wawili, watu wawili wale. Wale pale wale. Sio kama unaona mnaweza kuamulika. Wale katika wawili waliokaa pale, mmoja kaanza kumwa muda mrefu. Matumaini tayari ya wauguzaji wanajua kabisa ile pale huku tunakokwenda anafanyaje? Anakwenda kufa. Maana yake matumaini anakwenda kufanyaje? Kupotea. Lakini yule mzima anaiaga familia, alafu jioni inapigwa simu au saa 7 inapigwa simu, jamani kaka yenu amegongwa pikipiki na amefanyaje? Ameondoka katika hii dunia. Kuna misiba miwili, msiba wa mtu ambaye aliugua kwa muda mrefu ameshakatiwa tamaa, na msiba ambao mtu ameondoka asubuhi, watoto wanasubiri leo mandazi atakuja, naye anakwenda kufanyaje? Anakufa. Misiba miwili, lakini vilio viwili tofauti.
Kwa kumaanisha nini Kisugu? Sijakuelewa.
Wanaondoka kwa mafungu mafungu. Yaani nyi waandishi, Yanga iko Zanzibar.
Yanga ipo Zanzibar.
Naomba picha nyinyi nionyesheni Yanga inavyosafiri kwenda Zanzibar. Na natoa ofa kwa mwandishi kama ana picha ya Yanga kuondoka Zanzibar kwenye mechi, wallahi natoa 100,000.
Tazipata Mikoi.
Yanga si timu inaondoka kwenye crew moja. Nani ana picha? Mwandishi gani anaweza kutoa uthibitisho alipata taarifa uondokaji wa Yanga Dar es Salaam kuelekea wapi? Zanzibar. Mimi ninazo picha za wachezaji wanaondoka kwa mafungu nafikiri dagaa wa Mwanza.
Vipi mtani wako atatoboa kuelekea robo finali?
Allahu yaalam.
Ajuaye Mola.
Ili jibu nafikiri kaka yangu, rafiki yangu wa karibu Alex Ngai litamfurahisha sana. Au ndugu yangu makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans Arafat Haji anaweza likamfurahisha sana. Niseme tu Allahu,
Yala. Young Africans ikiingia robo finali Mikoi Kisugu utafurahia?
mimi nafikiri nilivyosema Allahu yaalamu kupaswa kuulizwa swali lingine. Lakini siwezi kufurahia jambo lote Yanga zuri ambao wao wanafurahi na mimi niungane nao kwenye furaha. Ila wao wakiteseka mimi nabaki kwenye nini? Furaha. Na wao wakibaki kwenye furaha na mimi nafanyaje? Nateseka. Jumapili niishie tu kusema Allahu
Yala. Shukrani sana Mikoi.
Mamaliza.
Nimemaliza.